Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update zote ambazo haujawahi kuzipata, nikimaanisha Afrika lakini na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu ambavyo vinaendelea kuhappen ni vingi, lakini pia vitu hivyo hapo vinazidi kuleta mambo tofauti tofauti, kwa sababu tunaona kabisa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kama vile haupo sawa, ikiwa kuna ukinzani, ikiwa kuna maneno ambayo yanaendelea hapa na pale, na hii yote inatokana kwamba ni baada ya Tanasha Donna Oketch kudaiwa kwamba ameibiwa nyimbo yake na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuleta mambo mengi sana, lakini pia vitu vingi vikaongelewa, blaming zikawa nyingi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia Diamond Platnumz. Lakini all in all, lazima watu watambue kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni watu ambao siku zote wanafahamika kabisa, walikuwa baby mamas, walikuwa wakiishi pamoja kwa muda mrefu, lakini tu vikatokea vile vya kutokea na watu hawa hapa tukaona kabisa mahusiano yao yakaweza kuparanganyika. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kikaanza kuleta tafrani kubwa sana, kwa sababu ule ukaribu tena wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ukawa haupo tena. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kiliweza kutokea na ndicho ambacho kiliweza kuhappen. So baada ya Tanasha Donna Oketch ya kushutumu kwamba yeye ameibiwa nyimbo yake, basi mambo mengi yakazidi kuongelewa na watu wengi wakaweza kuongea vitu vingi sana, ambapo watu wengi wakaamini kwamba Tanasha Donna Oketch angekuja na kuongea maneno mazito ama maneno ya kashfa sana, lakini alichokifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa yeye anakuwa peaceful, lakini pia hataki matatizo na mtu. Basi tuliona kabisa aliweza kuposti yake picha na kusema kwamba yeye kama yeye anaachaga tu watu wa blame na watu waongee vibaya, lakini yeye hajafunzwa hivyo hata kidogo. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa hawezi kufanya kitu cha kijinga hata siku moja. Tunaona kabisa we mwenyewe ni shahidi, kitu hicho ambacho ameweza kukisema. Ni watu wachache sana ambao angeweza kusema kama hivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch angesema, lakini Tanasha Donna Oketch tumemwona kabisa akisema vitu ambavyo ni vya kiutu uzima, vitu ambavyo ni vya kiutu kubwa, na kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kuliapply kihivyo, kwa sababu watu kama vile wamekuwa wakiongea sana, wakibwatuka sana, lakini at the end of the day Tanasha Donna kama Tanasha Donna amekuwa mmoja kati ya watu ama wasanii ambao ni wapole mno, hawataki kashikashi na mtu, na wao wakionekana kabisa wakiconcentrate kwenye kazi zao bila kuconcentrate kwenye maugomvi ya hapa na pale. So vitu hivyo hapo vimekuwa vikimpa credit nyingi sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kama vile tunavyojua siku zote ni mtu ambaye amekumbwa na mambo mengi sana katika maisha yake. Hivyo hili kwake ni kama ni dogo sana, kwa sababu tunajua ni wapi Tanasha Donna Oketch aliweza kupitia mpaka akaweza kufika hapa ambapo alipo. So it is not easy kama wewe kweli una ubinadamu, lakini pia unafuatilia vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch viliweza kumtokea wakati akiwa katika maisha ya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mfano mkubwa sana wa kuweza kuigwa kwa sababu Tanasha Donna kama Tanasha Donna Oketch mwenyewe tunamwona ni very very cool girl ambaye hahitaji mambo mengi sana katika maisha yake, wala hahitaji drama nyingi sana katika maisha yake, lakini yeye anakuaga straight sana katika maisha yake kwa sababu anajua kabisa ubinadamu ni kazi, na yeye pia anajaribu kuishi na watu kama vile wanavyotaka wao, kwa sababu sometimes inabidi tu upotezee, kwa sababu maneno kwa Tanasha Donna Oketch hayawezi kupungua wala hayawezi kukauka, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameshakuwa mtu maarufu, ameshakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo all in all, wewe unaweza ukaongea chochote, unaweza ukalonga chochote, unaweza ukabutuka chochote, lakini haya yote ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameshakuwa msanii mkubwa tena, na tunajua kabisa siku zote ustani mzigo wa mwiba, na ukiubeba ndugu yangu lazima utaumia tu. Sio hivyo, Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hataki kabisa kubeba mzigo huo hapo wa mwiba, na yeye mwenyewe anaamua kumove on na maisha yake na hataki yatokee kama yalivyotokea before. Anaonekana kabisa ni mtu ambaye anataka kufanya maisha yake, anataka kufanya vitu vyake ili mradi ahakikishe kabisa vitu vyake vinaenda sawa kabisa kama vilivyokuwa before. Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana kwamba sijui anamtaka Diamond Platnumz, lakini watu wengi wakiwa wanamwambia ama wakiwa wanasema kwamba watu wengi wa Tanzania wengi ni watu ambao hawajui kucheza fair, kwa sababu Watanzania ni watu ambao wanapenda sana kumkumbatia nyuki, na siku zote tunajua kabisa ukikumbatia mzinga wa nyuki hali ya kuwa pia kuna asali ndani, lakini kitakachokuambulia wewe ni maumivu, wala hata kula asali yenyewe. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiona Watanzania wanazingua kwa sababu ni watu wa pekee ambao wanamsifia sana Diamond kwa mambo ambayo anayafanya, hali ya kuwa hawaoni kabisa vitu ambavyo anavyofanya Diamond Platnumz ni vitu ambavyo si sawa na ni vitu ambavyo si vya kuungwa mkono hata kidogo, by the way. Lakini tunaona kabisa watu wakiwa wanamsupport Diamond Platnumz kwa vile vitu ambavyo amekuwa akimfanyia Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa sio kizuri hata kidogo. Kama wewe ni binadamu na una roho ya kiubinadamu, hivi kweli Tanasha Donna Oketch anaweza akaongea tu vitu from nowhere? Hilo lazima ujiulize wewe. Tanasha Donna Oketch sio mjinga hivyo ambavyo wewe unaweza ukafikiria na akaja akaongea tu. Kwa nini asiwataje wasanii wengine amtaje Diamond Platnumz? Ni kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho ni cha kweli, lakini inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch ukimwangalia hata katika macho yake hauwezi kumuona eti na chembechembe ile ya uongo, bali Tanasha Donna Oketch ni one of the female ambaye ni trusted sana. Yaani ukimwangalia tu utaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa na wanawake ambao wanaaminika sana. So mtazamaji wangu, ni kusii tu ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.